Utaenda kuleta mkojo nipime ama utaendeleza maneno yako mengi?
Haina haja hata ya kupaniki. Naomba ukae chini nikueleweshe. KP mpenzi, sijui hata kwa nini umekuwa na mashaka na mimi. Ila kiukweli mimi sio mjamzito. Nilifanya hivyo kama tu kupima mapenzi yako kwangu na kujua una lengo gani juu yangu. Na ni wasichana wengi sana hutumia hizo njia kwa wapenzi wao ili kutaka kujiaminisha. Vipi mpenzi, kuna tatizo?
Sawa, nimekuelewa. Simama. Patricia, umeona mlango ulioingilia? Naomba ufungue na uondoke. Na ukishaondoka hapa, sahau kila kitu kwamba uliwahi kuwa na mtu anaitwa KP katika maisha yako.
KP, are you serious?
Yeah. Niko serious na ninamaanisha hichi ninachokisema. Ondoka.
Trial of love.
Unaona ule mlango? Kabla dakika moja haijatimia, sitaki kuona hapa. Toka nyumbani kwangu na usije ukakanyaga tena hapa.
Naomba ufungue na uondoke. Na ukishaondoka hapa, sahau kila kitu kwamba uliwahi kuwa na mtu anaitwa KP katika maisha yako.
Trial of love.
Oh, my love.
Hapana.
Trial of love.
Njenje, kwa sasa sihitaji tena mahusiano na wewe. Na nimekuja hapa kukuambia tusitishe haya mahusiano.
Ni sawa kama wewe umeona hivyo. Na siwezi kutumia nguvu nyingi kukuuliza sababu ni zipi ikiwa wewe kwa sasa una akili timamu.
Na hata nikisema nianze kuorodhesha hizo sababu, sidhani kama hata siku inaweza ikatosha.
Upo sahihi sana. Na hiyo ndio maana halisi ya ubinadamu, kuwa na mapungufu. Ila kama yuko mtu anaamini kwamba yeye hana mapungufu, basi hilo ndio pungufu zaidi kubwa kwake kuliko lolote.
Sawa, nikutakie siku njema, ila angalizo.
Patricia, wala hauna haja kunipa angalizo. Naitwa Njenje. Ni kijana mwelevu sana. Na kitu kikubwa nilicho nacho, nawajua sana wanawake wa mjini. So, enjoy.
Brown, kwa nini umenihukumu kwa makosa ambayo nilikuwa nishaamua kukaa nayo mbali?
No, siwezi kukubali. Nakupenda Brown.
Mimi sikushauri kufanya hivyo, kwa sababu lengo lako ilikuwa ni kutaka kujua mwanaume yupi ni sahihi kwako. Sasa sioni sababu ya kuendelea kung'ang'ania sehemu ambayo tayari inajionyesha sio sahihi.
Wanda, Brown alikuwa sahihi sana. Alafu ndo mwanaume ambaye nampenda. Kumbuka alikataa mimba kwa kuwa tu alitumiwa klipu nikiwa na njenje.
Kwa hiyo naamini bila hilo angekubali kuwa hiyo ni mimba yake.
Naamini hivyo. Na amekuwa mara kadhaa akinitaka nimzalie.
Pole sana Patricia. Kiumri umekuwa, ila nahisi bado hujaujua wanaume. Mwanaume anaweza kukwambia chochote anachoona kinaweza kukupa furaha ili kuilemaza akili yako tu.
Kwa hiyo nataka kumaanisha nini?
Sina ninachotaka kumaanisha, ila kama na hilo hujanielewa, kwa sasa nakushauri tulia na Kakoso ambaye ndiye kalipokea hilo jaribio lako.
Ila sio chaguo langu. Ndoto yangu ilikuwa kuishi na Brown. Labda tu nimwambie ukweli kuwa nilitaka kufanya jaribio ili kujua upendo wake kwangu, na sio kwamba ni mjamzito.
Basi sawa, fanya hivyo.
Trial of love.
Bwana shemeji, nakumbuka mdogo wangu Shami alivyokuleta kukutambulisha, nilikuuliza maswali mawili ya msingi sana na ulinijibu vyema sana. Sasa nataka kusikia kutoka kwako. Je, hizi sababu anazonieleza Shami ni hizo hizo ama kuna sababu nyingine?
Maelezo yako nadhani hayajajitosheleza zaidi. Yeye amekwambia sababu zipi?
Okay. Shami amenieleza kwamba wewe una mwanamke mwingine tofauti na yeye. Na sio tu kuwa na mwanamke, huyu mwanamke wako umempatia ujauzito na ukamwambia kwamba unahitaji upate muda mwingi zaidi wa kuilea ile mimba, na ndio sababu ya wewe kuachana na yeye. Hii ipoje Shemi?
Ipo hivyo.
Kwa hiyo ni sahihi kwamba nyie mmeachana, sio?
Ndio. Unajua bwana shemeji, mpaka mimi kufikia uamuzi wa kutafuta mwanamke mwingine ni baada ya kugundua kwamba Shami ana mwanaume. Na nilipojaribu kumhoji kwa kina, alidai kwamba yupo naye kwa ajili ya manufaa yake binafsi. Sasa kama ungekuwa wewe ungefanya uamuzi gani?
Shami, hiki anachokisema bwana shemeji ni cha kweli ama?
Ni kweli, ila mimi nampenda Kakoso, naye analijua.
Mimi nafikiri hamna mjadala mwingine zaidi. Shemi, unaweza kwenda. Samahani kwa usumbufu.
Siku njema.
Sasa mbona umemruhusu aondoke akati hatujamaliza maongezi?
Wewe kelele wewe. Funga huo mdomo wako. Hivi kwa mfano ungekuwa mimi ungetoa maamuzi gani labda hapa?
Trial of love. Trial of love. Trial of love. Trial of love.
Nimefurahi sana leo baby.
Hata mimi nimefurahi zaidi.
Kweli.
Trial of love. Trial of love. Trial of love. Trial Try of love, try of love, try of love.
Baby, huyu ni nani? Mbona kashtushwa na alivyotuona?
Huyu ndo yule nilikuhadisia, na mimi nashangaa kwa nini yuko hapa.
Hmm?
Kabisa.
Aha. Okay. Take care, huwezi jua.
Siwezi jua nini, mimi niko makini zaidi. Ondoa shaka kabisa. Sasa na baadaye basi acha mimi nikajiandae.
Sawa.
Si ndio?
Okay, bye.
Kwani nini ilikuwa lengo la mpango wako hasa? Maana huenda sikukuelewa vizuri.
Hivi unahisi nilikuwa na mategemeo gani kama mapokeo ya Brown na hiki ambacho nimekiona hii leo?
Ni vyema kwanza ungejibu swali langu, kisha ndo tukalijadili hilo la Brown kuwa na mwanamke.
Nampenda sana Brown. Alijifanya ananikomoa, kumbe tayari alikuwa na mwanamke mwingine wa kando.
Kwa hiyo kosa alilokwambia na lililomfanya ikatae mimba hakuwa sawa.
Hata kama, yaani hata wiki haijaisha, iwe tayari kashampenda mwanamke mwingine na kampata.
Turudi kwenye swali langu. Nini ilikuwa lengo lako la kufanya jaribio la mapenzi kwa wanaume wako?
Kipo sichokijua Wanda, zaidi ya kutaka kujua yupi ambaye ananipenda kiukweli.
Basi mwanaume anayekufaa kwa sasa ni Kakoso. Chunga na punguza tamaa, usije ukampoteza na huyo.
Achana naye, mpuuze sana huyo. Unajua huyo ni aina ya wanawake ambao hata umpe kila kitu anachokihitaji bado hatolizika.
Najuta kabisa kumsogeza katika maisha yako. Akuwa aina ya mwanamke ambaye anakufaa.
Kipara, kwa hiyo unataka kuniambia siku zote hizo za urafiki wenu hukuwahi kujua ana tabia kama hii?
Kaka. Mwanamke ndio kiumbe cha kwanza aliyekutana na shetani kwa macho mawili. Unaweza ukamchukua mwanamke ukamtia ndani, ukamlisha, ukamvisha na ukamuoa, yani mambo ya pingu za maisha. Lakini anaweza akatoka hapo akaenda kutiwa mimba na mwanaume mwingine wa nje na usijue. Sembuse mimi rafiki yake.
Hilo nalijua. Sasa hivi kwa nini kwa sasa kila anapoweka mguu na wewe upo? Chochote anachokifanya na wewe unakijua. Hii imekaaje?
Ako mimi nafanya tu kama wewe bosi wangu au rafiki yangu, mtu wa karibu, she is new best friend. Na ona hiki nilichokifanya ujue kimesaidia. La sivyo ulikuwa unalea mtoto sio wako.
Nimekuelewa kwa hilo. Ninachohitaji kuanzia sasa, sitaki uniletee taarifa zozote kumuhusu yeye, kwa sababu tayari nimeshajiridhisha juu ya tabia zake.
Na mimi hilo ndo lilikuwa lengo. Ila kwa kuwa umeingia kwenye mfumo, hilo ondoa shaka. Anytime and everything you are not your taarifa, I'm for you.
Nashukuru kwa hilo. Sasa wewe endelea na majukumu yako ya kazi.
Sawa tajiri, lakini vinaumiza sana. Okay.
Hivi Wanda, lengo la Patricia lilikuwa ni nini hasa hadi kuniambia kwamba alikuwa ni mjamzito?
Hakuna nia zaidi ya kutaka matumizi zaidi.
Matumizi kivipi labda?
Hivi unajua baada ya wewe kumwamini Patricia kwa ana mimba, unadhani matumizi uliyokuwa unampa awali yatabaki kuwa pale pale?
Kwani kuna tofauti gani kati ya matumizi ambayo nilikuwa nampatia awali kabla ya kuwa na mimba na matumizi ambayo ningempatia kipindi akiwa na mimba?
Pole sana. Ila kaa ukijua mwanamke wa mjini akikwambia ana mimba na matumizi yanakuwa juu, kwa sababu leo atakwambia sili wali, kesho atakwambia anaumwa.
Kwa hiyo kwa ufupi alikuwa aridhiki na kile ambacho nilikuwa nampatia.
Bora hata angekuwa riziki, ila yule ana mambo mengi na mengine sioni hata sababu ya kukwambia, na sijui ni kwa nini ameamua kukufanyia hivyo.
Okay. Tutoke nje ya mada kidogo. Wanda, upo kwenye mahusiano? Unaweza kufumba macho kidogo?
Why?
Just a moment, trust me.
Try of love, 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 try of love.
Leo sitaki maelezo mengi sana mpenzi. Inabidi kila nilichokiandaa hapa leo umalize.
Jamani mume wangu, nawezaje kumaliza hivi vyote na hii hali yangu?
Mimi sidhani kama kuna tatizo. Unajua Patricia, mtoto anahitaji lishe bora. Na ili hata tutakapojifungua basi mtoto atoke na afya. Ili liweze kutimia, inapaswa ule chakula ambacho kinaweza kukupa afya. Na chakula chenyewe ndo kama hichi.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Asante kwa kunipa nafasi kama mke katika maisha yako. Nakupenda sana Kakoso.
Kipenzi changu, hauna haja ya kujieleza sana. Mimi nafahamu wewe. Unajua mpaka ukiona mwanamke amechukua hatua ya kuweza kukubebea ujauzito, basi huwa ni upendo na si kitu chochote kile. Hakuna mimba ya bahati mbaya kwa mtu mzima kama wewe bwana.
Maskini Kakoso, laiti ungejua kuwa sina mimba. Sijui nifanye nini ili kuitunza hiyo furaha yako.
Sasa inakupaswa kila siku upate matunda kama hivi. Ulaji wa matunda unamfanya mtoto awe na upeo mkubwa sana na kuifanya akili ikomae. Hivyo jitahidi kila siku unapata matunda ili utakapojifungua mtoto wetu awe na akili kama babake.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Tumekubaliana umalize yote.
KP, mimi ni mtoto wa kike, nina akili kuliko unavyodhania. Siwezi onyesha udhaifu wangu kwako mapema kiasi hichi, ili ugundue nini? KP, muda wako unakuja, Wewe kwangu ni kama mkate na mimi ni chai. Utalainika ninavyotaka mimi.
Mbona simu yangu hushiki?
Sikuisikia, nilikuwa kwenye boda.
Na ulipofika hapa misiku yangu kuiona.
Sina hata dakika 5 nimefika hapa. Kwa hiyo hata simu sijaitoa kwenye pochi.
Vipi? Kuna tumaini lolote juu ya mpango wetu?
Ndiyo, ila nahitaji muda ili kukamilisha hili swala, kwa sababu ndo nimeanza harakati za kuisaka hiyo pesa.
Sawa. Wewe endelea kupambana. Maana mimi nahisi kwa upande wangu njia zote ambazo nimezitegemea kama zimefeli.
Sengo, hivi ni kwa nini unakuwa mwepesi wa kukata tamaa kiasi hiki?
Sio kukata tamaa. Huu ndo uhalisia wa mambo jinsi yalivyo.
Ni hilo tu ndio limekufanya uje hapa au kuna kitu kingine?
Patricia, kwani kosa langu hasa kubwa ni nini mpaka unahisi naweza kuhukumiwa kiasi hicho?
Hivi nikuite kipala, shemeji au ex yangu asiyejielewa?
Ah, Patricia. Sasa haya yote yanatoka wapi? Na kuhusu hilo swala la shemeji, hebu kwanza hilo naomba ulitoe. Pia Brown ana mpango kabisa wa kurudiana na wewe. Na hilo la pili, kuwa ex wako sijui nisiojielewa, unanikosea sana Patricia. Unanikosea.
Basi acha nikuite kipala, maana ndio jina ulilojitambulisha siku ya kwanza ulipokutana na mimi. Alafu nisikilize, mimi kuachana na Brown bado haijawa sababu ya kurudiana na wewe.
Kwa hiyo huoni kabisa umuhimu wa upendo wangu kwako? Kwani wanawake mnataka nini jamani? Kama upendo nao tena mkubwa juu yako. I love so much Patricia. Nakupenda.
Trial of love.
Kaka, najua sio vizuri kuingilia mambo ya kifamilia, ila kama mdogo wako sina budi kulisema hili.
Lipi hilo? Na linamhusu nani?
Bila shaka Patricia alikwambia ni mjamzito, sio?
Wewe nani alikwambia kwamba Patricia ni mjamzito?
Swala la nani kuniambia, sidhani kama lina mashiko sana, isipokuwa lenye mashiko ni ili Patricia kuwa mjamzito.
Sawa, nakusikiliza.
Patricia sio mjamzito.
Trial of love. Trial of love. Trial of love. Trial of